Imekuwaje tena nikakosa jamani? Si nilikuwa nimeshaona kabisa interview nimepata. Yule si alikuwa kama rafiki yangu na tuliongea naye. Sasa imekuwaje tena nimekosa na nitumiaje message ya kukosa? Mimi sielewi kuhusiana na kukosa. Ninachojua Zamira sasa hivi ni kupata tu. Nipate. Eh? Inawezekanaje jamani? Eh? Yaani Zamira, kweli mimi ninakosa ile interview? Wakati tulikuwa tunaongea kirafiki kabisa na mandazi akanipa nikabeba. Ina maana kumbe alikuwa ananipima. Oh, sasa nitaendelea kukaa kwa huyu mwanaume konda mpaka saa ngapi? Tutashtua magari mpaka saa ngapi jamani? Oh. Hii sasa ni balaa. Hii ni balaa jamani. Hii ni balaa. Nitaishije? Nitaishije jamani? Nitaishije? Oi, sielewi tena hata namna ambavyo dunia inavyoenda. Matatizo ni mengi. Ah.
Sis, aise pole sana. Sikujua kama una matatizo makubwa kiasi hicho. Unajua, nilipoona ile habari, nilivaa viatu vyako havikunitosha. Na sikutaka kukupigia simu kukusumbua kwa sababu nilijua tayari una mambo mengi katika akili yako. Lakini usijali, ndo mzazi sasa. Utafanyaje? Yawezekana labda kitu anachokiwaza yeye ni tofauti na unachokiwaza wewe. Lakini mimi naona ulikuwa unafanya vyema tu na ulikuwa unafanya vizuri. Kama umeweza kuwawaza watoto yatima kwamba wanapata shida ukawapelekea hivyo vifaa, ni kwamba utakuwa umewasaidia watoto wengi. Hawana viatu vya shule, hawana nguo za kwenda shule, hawana mtu wa kuwanunulia sabuni, hawana sukari kama ambavyo watoto wengine wanaweza kupata na vitu vinginevyo. Ulikuwa unafanya jambo zuri. Sijui kwa nini mama yako amekasirika ama sijui kwa nini yeye hajapenda. Sijaelewa ni nini.
Tami, asante ndugu yangu, nishapoa. Nitafanyaje sasa? Inabidi nipambane katika haya matatizo ambayo mamangu ameniingiza, kwa sababu watu wataanza kunyosha vidole. Kama simtunzi mama yangu, nawezaje kusimamia kampuni kama hii? Kumbe wasijue ukweli wa mambo. Na siwezi kwenda kwenye media eti nikaenda kuzungumza kumsema mama yangu. Nitakuwa najitukana mimi mwenyewe. Zaidi sana nitatumia njia nyingine endapo mama yangu asipotulia. Nitamwogopesha kidogo. Nitamwambia nitapeleka risiti zote na nitawaeleza ukweli wa mambo watu kwamba pesa anayoitaka ni pesa ambayo nilikuwa nimetenga kwa ajili ya watoto yatima na sio vinginevyo. Anataka akafanye kibao kata na akapate kuwafurahisha marafiki zake, wakati wale watoto ambao wako in need kuliko hata hao wenye kibao kata anaona kama hawana thamani. Kwa hiyo mi nitasema, nitamwambia.
We mtishie tu Helen, iishie kwenye matishio, lakini usiende kwenye media na wewe ukapate kwenda kuelezea, kwa sababu ni kweli sis, utakuwa unajiaibisha wewe mwenyewe. Yule ni mama yako, amekuweka tumboni miezi 9. Hata kama ndio mambo anayoyafanya ukubaliani nayo, lakini bado ni mzazi wako. Nataka nikuambie kitu sis, hii inaweza ikamtokea mtu yoyote yule, lakini ni namna gani ambavyo unavyojibeba na kujitoa katika tatizo. Mi nadhani pia unaweza ukaongea na baba yako, labda baba yako anaweza akakusikiliza na akajua uko katika mpango gani ambao pia ni utawanufaisha na watu wengine ambao wana mahitaji zaidi. Labda anaweza akakuelewa. Unajua, labda mama yako ameshazoea kuishi maisha ya luxury huko mtaani, wenzake wanamwona ni mtu ambaye mwenye nazo. Sasa hivi akionyesha kwamba hana, ina maana wenzake watamchukulia.
Naelewa Tami, lakini sasa kwa nini aende akanizalilisha kiasi hicho? Mama anatakiwa kumjenga mtoto wake na kumuimarisha ili aweze kusimama kwa miguu yake miwili. Mama hatakiwi kumweka mtoto wake chini na kumvuta mashati kama mamangu anavyofanya. Hajafanya vizuri. Anajua kampuni yangu ni changa. Kwa nini akaniharibie? Kwa nini anataka wawekezaji wakimbie? Kwa nini anaenda kuniwekea ubaya ambao sio kuwa nao? Ni kitu gani hasa nilichomnyima? Tami, mama yangu yani ananifanya nawaza vitu vingi sana. Yawezekana labda sio mama yangu wa kunizaa, labda ni mama yangu mlezi. Nitajuaje sasa? Kwa sababu ni mama gani ambaye ana uchungu na mtoto wake anaweza akafanya jambo kama hili? Kwa nini lakini? Yaani kwa nini anifanyie hivi? Alafu ningekuwa basi na mtu wa kumlilia. Huyo baba yangu na mama yangu ni kama wameungana.
Nikienda kwa mzee, yani najua kabisa hata sifurukuti, sichomoi, sivuki. Atakuja yaani siamini kama mimi kweli naondoka. Marco, kweli naondoka hapa nchini. Na wewe kweli umekubali niondoke jinsi ambavyo naondoka? Marco, sikutegemea kama ungepoteza urafiki wetu kwa ajili ya haya mambo madogo. Najua utakuwa kichwani umepangiliwa na mke wako. Najua huyu mwanamke anaweza akawa na nguvu katika maisha yako. Lakini ipo siku utanikumbuka mimi Britney. Wacha tu niondoke nirudi nilikotoka, nikaendelee na shughuli zangu. And by the way, Precious aliniambia yote na akaniambia nitaumia moyo. Sikujua kama ingeweza ikafikia hivi. Lakini pia basi wacha tu niache. Na endapo basi ikitokea una sehemu ya kuni. Auntie, samani, uko nje ya muda na imebaki only 45 minutes kabla ya ndege yetu kuweza kuondoka. Kwa hiyo ningekuomba ucheki in kwanza, alafu then utanieleza tatizo lako. Sio vibaya kama naweza nikakusaidia. Lakini ukikaa hapo alafu kuna wenzako ambao wako nyuma yako ambao nao wanahitajika kuingia katika ndege hiyo hiyo, mtachelewa. Na mnajua ndege haimsubiri mtu. Ikifika muda wa kuondoka itaondoka. Okay? So samahani kama nimekuwa rude, lakini ni lazima nikwambie na kuona mtu mwenye mawazo mengi sana. Tutazungumza hayo baadaye. Can you check in please? Oh, I'm very sorry. Kuna mambo mengi katika akili yangu, but everything will be okay. Tafadhali, ngoja nikupatie dokumenti zangu uweze kuzikagua ili niweze kuondoka. Sina kitu kingine cha kuweza kujadili. Kila kitu tayari kimeshakuwa kama kilivyotakiwa kuwa. Thank you so much for your concern. We bwana, ulichoniitia kitu gani? Nikuulize, ulichoniitia kitu gani ndugu yangu? Maanake wewe yani kukaa gerezani huwezi. Eh? Ina maana kukaa gerezani wewe huwezi mpaka umuite aliyekufunga. Nimesikia una maneno mazito sana ya kuniambia. Ni maneno mazito gani hayo ambayo unataka kuniambia ambayo sijawahi kuyasikia Kambangwa? Eti mwalimu Kambangwa, ngoja kwanza nikuambie. Story of my life. Nikwambie kabisa sasa hivi hata kizungu chenyewe najua ndugu yangu. Kambangwa, sasa hivi mwenzako mimi sasa hivi nina kadiploma kangu. Kadiploma kangu hivi. Na kwa taarifa yako sasa hivi mimi kazi nishapata. Kambangwa, nikwambie kabisa. Haya, niambie unataka nikusaidie msaada gani? Maanake mwalimu mimi sio kwamba eti wewe kuingia huku ndani eti kwamba mimi ndo niwe na wewe seka nishindwe kufanya kazi zangu vizuri na kuja kila wakati huku ndani kwako kuja kukuona mwalimu msomi. Sio unanielewa mwalimu? Unanielewa vizuri kweli? Eti
Najua Kambangwa, mambo niliyoyafanya yakustahili kufanywa na binadamu. Najua Kambangwa kwamba nilikosea sana kuweza kulala na wale wanafunzi, lakini pia Kambangwa, kitu wanafunzi wasichokijua ni kwamba wao walikuwa wanajirahisisha. Eh? Jamani, Sikinde, nione huruma hapa ndani ndugu yangu, wananipiga yani napokea kichapo kila wakati. Tafadhali sana, naomba uende ukabadilishe statement yako. Tafadhali waambie kwamba uliamua tu kuniwekelea mashtaka baada ya kukunyima mamax, halafu utaona namna ambavyo watakavyonipatia kifungo kingine. Utakuwa umenisaidia sana. Tafadhali, huku ndani sio kuzuri, sio kuzuri. Wakati mwingine yaani hata naogopa kusema. Sikiliza nikwambie Sikinde, hata kukutizama naogopa kwa yale niliyoyatenda, lakini naomba nisaidie sana.
Kambangwa, unachotakiwa uelewe ni kwamba sio kwamba eti umekuja huku ndani kwa sababu sijui umenikosea, sijui kimepanda kimeshuka. Hapana. Kambangwa, nataka uelewe ya kwamba umekuja huku ndani kwa sababu ya yale matatizo uliyoyafanya. Nikwambie tu kweli. Kambangwa, ulijua umeathirika. Kwa nini uliambukiza watoto wengi namna vile? Wanafunzi, unajua diploma ni sawasawa tu na watu ambao wako shuleni ambao wameenda vizuri. Eh? Umewamalizia watoto wa watu yani mategemeo yao ya baadaye. Kwa nini yani Kambangwa? Hivi mkeo anajua kwamba wewe tayari umeathirika?
Kwa sababu kama wale watoto wakwenda kupima wangejuaje? Na waita watoto kwa sababu ni wadogo zangu. Kambangwa, unafikiri mtu ambaye asingeweka stop kwenye huu upumbavu wako ambao unaufanya, ungeendelea kuwaua watu wangapi? Je, ningekubali na mimi? Ina maana na mimi si ungenidokoa ukaniua? Aka mwenzangu, kwa nini niruhusu? Nimeamua kuweka kikomo kwa yale maovu.
Sikinde, nakuomba usimwambie Kiriki kitu chochote. Kiriki hajui kitu chochote. Kiriki atakufa mke wangu. Najua huko aliko yawezekana sasa hivi ananichukia, lakini Kiriki naye amechangia sana mimi kuwa kama hivi nilivyokuwa, kuwa mnyama, mwalimu mnyama. Kiriki amekuwa akienda kwenye vikoba na sijui vikitu gani huko anaenda, anachelewa kurudi nyumbani, kupikiwa sipikiwi, kupewa haki zangu sipewi. Nikaona njia pekee ni ya kuweza kutembea na wale wanafunzi, jambo ambalo nilijua nimekosea. Kiriki alikuwa yani ni mara moja moja sana. Kwa hiyo hana anachokijua. Tafadhali Sikinde, naomba ukakae ulifikirie, uje unitoe hapa hapa nilipo mwenzangu. Yani ni kama nimepatwa na, yani nimepigwa na jua la utoto.
Kambangwa, unaona ulivyokuwa mjinga? Unaona ulivyokuwa mjinga? Huyo Kiriki huko nje anasambazia watu wangapi? Laiti ungemweka wazi akajijua, angekufa na nini? Angeenda huko, watu wangemshauri, wangemwelezea na angeendelea kujilinda ili alinde na watu wengine. Umemwacha mke wako huko akitembeza waue na watu wasiokuwa na hatia. Kambangwa, hivi ni nini lakini? Kwani ulipatwa na nini? Kama huyo mke wako alikuwa hivyo, bora basi ungetafuta hata basi ungetafuta mke mwingine, mkaenda mkacheki afya zenu, mkaendelea na shughuli zenu. Lakini mimi siko hapa kuweza kujadili maisha yako. Kambangwa, mpendwa wangu, mwalimu wangu usiyekuwa na nidhamu, nataka ujifunze. Hata mwaka mmoja tu haujaisha, ushaanza kunipigia. Tafadhali endelea kukaa huku ndo kunako kufaa. Kwa heri ya kuona.
Mke wangu, leo kweli utaweza kwenda kazini? Unaonekana ni umechoka mke wangu. No? Naona hata haya kukufosi uende ofisini. Hebu niambie mke wangu, unajisikiaje? Unataka nibaki na wewe nyumbani? Unataka nikupikie? Ama vile vyakula nilivyotenga pale vitakuwa ni vimetosha? Nilikuwa nataka niende ofisini nikaangalie namna mambo yanavyokwenda huko, halafu niwahi kurudi, kwa sababu nakuona wewe leo ulivyo. Dalili za kwenda ofisini hapa hakuna, na pia leo naona umeamka vibaya mke wangu. Upumzike, nihakikishe kwanza umeoga, umekula, upumzike, alafu chakula cha mchana kiko pale tayari nimeshakiandaa. Kama ukitaka kitu chochote utaniambia ili nije na hizo vifaa huko.
Kweli mume wangu, leo nimechoka, nataka nipumzike. Wewe nenda tu ofisini, mimi nitajitahidi nikiamka baada ya kupumzika kidogo, nitajitahidi niweze kumaliza ile kazi. Siwezi kuwa mzembe hivyo. Sema tu leo sijisikii vizuri mume wangu, lakini usijali. Najua nimekuachia majukumu makubwa, lakini utayaweza. Lari, asante. Najua sio rahisi, lakini unajitahidi. Na hicho ndo ninachokishukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mume wangu, najua wakati mwingine nakutesa, unapika mara mbili mbili, lakini hii ni hali tu ya mwanzo. Ikipita na tutaendelea tu vizuri. Pole kwa majukumu ninayokupatia mume wangu. Pole sana.
Mke wangu, hayo ni majukumu yangu. Mimi ni mume wako. Nisipofanya hayo nani atakusaidia? Ni lazima nikusaidie kwa sababu mtoto ni wa kwetu sote, na wewe ni mke wangu ambaye nimekuoa na kupenda kwa upendo wote. Andrea, siwezi kuondoka hapa kabla haujanywa hii breakfast, na pia siwezi kukuacha hujakoga. Siwezi kuondoka hapo hivyo. Kwa Kwa sababu nakujua mke wangu, unaweza ukalala hapa mpaka nikakukuta umelala hapo hapo nilipokuacha. Lakini naelewa, nakuelewa na naelewa changamoto unazopitia. Haya, bila kubishana na mumeo, twende tuongoze njia. Wakati mi naoga najiandaa naenda kazini, na wewe nitakuwa nimekuacha vizuri kabisa. Twende, maji tayari nimeshachemsha bafuni, ni kuoga.
Oh baby. Sawa basi mume wangu, twende.
Si kitu. Yaani umeenda kuleta yako katakataka huku nyumbani, unataka kituletee tetanus. Si kitu. Unajua uking'atwa na mbwa unachoma sindano ngapi? Si kitu. Kwa nini umeenda kubeba yako kambwa ukaleta? Unajua si kitu. Wewe nilisikia nilimbukeni, sasa hivi ndo nimejua kwamba wewe nilimbukeni. Si kitu, mke wangu. Kwa nini unakuwa kama ni paka asiyekuwa na akili? Hata paka mwenyewe anakushinda, akitaka kwenda chooni anachimba kwanza kishimo, ndipo anaweka vitu vyake. Si kitu. Kwani nini mke wangu unakuwa namna hiyo? Ni ulimbukeni? Ni ujinga ama ni kitu gani? Eh? Mtu mzima anawezaje kufanya hayo unayoyafanya? Sasa ako kajibwa umekabeba huko kwa hapani, ni kazi gani? Eti si kitu. Eh? Nasemaje? Ako kajibwa hakakai hapa nyumbani kwangu. Katafuta sehemu pa kukupeleka, pa kukapeleka, kwa sababu siwezi kung'atwa na kambwa.
Hivi Majuto, ni lini utaachaga huo ushamba eh? Haujawahi kusikia wasanii wakubwa wakubwa wanakuwa na vimbwa? Eti Majuto, sasa ni nini unashangaa Sikitu kuwa na kajibwa kama aka? Haka kajibwa ni kajibwa kasiko kula kitu chochote, ni kajibwa kazuri, kajibwa kwa mapambo. Wauna kacheki haka, hakaendi chooni kama ako kajibwa kengine. Umesikia wewe? Kwanza haka kajibo nako kaona hapa, unatakiwa ulete zile biskuti kule dukani ndo kanywe na maziwa. Kwa hiyo maziwa na biskuti ni za paka, ni za haka kambwa. Wacha kunifananisha Sikitu wa sasa na wale wa Sikitu wa huko kijijini wa zamani. Majuto, Majuto mume wangu, yaani kila wakati nilikuwa najitahidi niweze kutoka hapa na kuweza kupambana na maisha, ni enjoy kama wazungu wanavyosema, lakini nashindwa kwa ufu.
Yaani nikwambia tu wewe si kitu. Hakuna mahali hapa kwenye nyumba yangu naeka ako kajibwa. Eti nikajibwa kasiko ngata. Nikajibwa gani ulishawahi kukiona kana namna hiyo? Si kitu. Sikiliza nikwambia, si kitu. Naona sasa hivi unaanza kunipanda kichwani na mimi sasa hivi nimeanza kuchoka. Yaani nikalete maziwa dukani kwangu, maziwa na unasema na biscuit, nije nikaipe yako katakataka. Yaani nitakakanyaga nikifilimbe hapo, hiyo shingo itakatika kwa buti moja tu ambalo nitakalolitetemesha hako kajibwa. Wacha nikwambie, na huku ndani kama una hako kajibwa, hakuna mahali unalala, si kitu. Hakuna mahali unalala, utalala hapo nje, kwa sababu umebeba kamlizi ambapo katakusaidia wewe usiku ukiwa umelala hapo nje. Mimi sina shida na wewe kwa sababu si kitu. Unanionaga bwana wako kama vile ni mjinga, kwa sababu ulizoea kuniendesha. Yani unakaa hapa kwenye masikio unayashika, unaendesha kama kigari cha mbao.
Majuto, Majuto, sisi matajiri huwa hatutishwi hivyo. Majuto, najua umasikini ambao uko nao, na ndio maana unakupeleka, yaani unaamua kile ambacho unachokitaka ndicho unachokifanya. Majuto, si kitu. Kwanza nilivyochoka, nimetembea mji mzima huu na ufahamu, yaani nimeuweka hapa kwenye uso wangu. Nahitaji nipate mapumziko. Muda wa kuanza kubishana na wewe, nikaanza kuchoka na kuanza kufuatana na wewe. Sina majuto kwa kweli. Ukiamua upandishe majuto, ukiamua ushushe, ukiamua nilale nje ama we ulale nje ni sawa Majuto, lakini pesa niliyokuwa nayo siwezi kulala nje. Yapo mahoteli makubwa mengi ambapo nitalala. Nikaaka kajumba kamoja ndo ambapo unanitishia. Majuto, hutofanya tena.
Aise, unataka kwenda wapi wewe? Unaingia wapi? Mbona sikuelewi? Eti eh? Mbona Mwanaume unavaa nguo za kike, kuna kitu gani ambacho unakificha? Ama wabeba mabomu umekuja nayo kuja kuharibu humu, si ndio? Unaniona naitwa Mdegejo Afande Kirungu. Ukileta mchezo na kubandika kirungu cha kichwa, nywele zitakuchomoka hizo. Waitwa nani wewe? Uingie hapa dukani. Nimeona una lengo baya, wataka kumzuru madamu wewe. Ah, madamu mzuri mzuri hawezi kuzurika na mtu kama wewe. Wewe ni nani? Nataka nijue Mdegejo kabla sijapandisha mashetani mimi. Umesikia wewe?
Jamani we kaka, sura ya baba tu hii eh? Nataka niende nikanunue, nimesikia kuna mikufu ya gharama we kaka. Yaani sura yangu unavyoiona ni ngumu tu hii, lakini mbona mambo bambam. Yaani mimi ndani laini, nje ndo mgumu. Mi sio mtoto wa kiume, sijabeba mabomu, mi mtoto wa kike. Naitwa Amina. Alafu pia nilikuwa natafuta kazi, nikasikia hapa ziko kazi, unaweza ukapewa ya kuuza duka, ya kusafisha, ya kufenyeje. Sasa mi ndo nilikuwa nimekuja. Kwani we hujui hali ngumu kakangu? Huijui hali ngumu?
Na wajua nyinyi uko chini ya ulinzi wewe. Sura ya baba gani? Baba gani ana sura ya namna hiyo? Nywele zenyewe zimekaa kama vile miogo, mizizi ya miogo imeanza kukamata mashina. Uko chini ya ulinzi. Yaani leo Mdegejo lazima nipandishwe cheo. Mjinga mkubwa wewe. Sura ya baba. Na wajua hapa mjini nimekaa sana. Watu kama nyinyi nimezoea kukutana na nyinyi. Ah, umekuja kuiba si ndio? Mi mwenyewe mwizi kwa taarifa yako. Mdegejo naiba. Kwa hiyo nawajua wezi wenzangu na wewe ni mmoja wapo.
Jamaa anaonekana kama lofa vile, lakini jamaa kumbe ana akili timamu. Mdegejo, Mdegejo, Mdegejo kitu gani wewe? Nitakuja na kirungu nikubambike. Mwangalie kwanza. Mi leo nimekosa hela ya kula, yule mtoto unaenda kumweleza kitu gani? Unajua yule mtoto amekaa anataka maisha mazuri, na mimi Dani nisipompatia maisha mazuri nategemea nani atampatia? Hapa inabidi nije na plani nyingine, haiwezekani. Yaani hapa kabisa, yani hapa narudije nyumbani mikono mitupu? Naendaje kumwambia yule mwanamke? Mambo yamekuwa magumu hapa, inabidi hata niende na kuku wa supu. Nimetoka naye huko sokoni, bora mfukoni sina mia, lakini niende na kuku wa supu. Yule mtoto ninavyomjua yule mtoto yule, na maneno ya shombo yule, atanipakaza kama kitu gani yule mtoto. Mie namtaka sana, ananisaidia mambo yangu kishenzi. Hafu Dani, yule bwana nilimuona lofa, nikamwingia kilofa, kumbe ningekuja nimejipanga na mabunduki chini ya ulinzi na nini.